Hazina, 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 hazina.
Ah!
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama.
Oe! Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajantuma Mapele. Basi mi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina ndo urithi wetu. Hazina, hazina, hazina,
Ah!
Mdogo wangu.
Hivi kwani Somoe mimi ananitafuta nini dada? Hmm? Maana hata sijui anachonitafuta huyu mtoto anavyonichokonoa chokonoa kiundani, ananifuatilia maisha yangu. Kwani kikubwa mno kipi jamani? Tunapita kufuatiliana.
Na mbaya zaidi kasema hivi, yeye ataendelea kukufuatilia na kukuchafua kwa sababu anachokisema kina ukweli ndani yake, na kwa sababu anasema hata akiitwa sehemu yoyote ataongea ukweli juu yako wewe kwa kile alichokiona.
Mimi nahisi kuna kitu ananitafuta Somoe, sio bure. Kuna kitu anachonitafuta, sio bure.
Unajua mdogo wangu unanivuruga. Unakumbuka siku ile nilikufuata kwako nikaja kukuuliza habari hizi hizi, na leo tena nimekuita hapa kukupa ushauri juu ya habari hizi hizi kuhusu Somoe. Hivi kwa nini usiende kumshtaki kwenye ofisi za serikali za mtendaji huko? Ukamkomesha kukaa na kufuatilia na tuchafua sisi.
Dada, mimi hiyo kazi siifanyi. Kwa sababu mimi hayo mambo siyafanyi. Kwa nini nipoteze muda wangu? Eh? Yaani mimi niache kazi zangu, nitoke hapa si niende kwa mgambo, sijui kwa serikali za mitaa, nikafanya nini? Wakati mimi huo mchezo siujui. Dada, sijui mimi uchawi unapikwaje, sijui uchawi mimi unakorogwaje, wala sijui watu wanawangaje, sijui. Kwa nini nipoteze muda wangu? Mimi huo muda sina kwenda kumshtaki Somoe kokote. Sina kabisa dada. Hey.
Sasa subiri. Hapo hapo uliposimama, hapo hapo naingia ndani kwenda kuchukua viatu. Na kuja hapa. Tutoke mguu wangu mguu wako mpaka kwenye ofisi za mtendaji tukamshtaki Somoe. Haiwezekani hili jambo nikalivumilia. Mimi ni dada mtu naumia mdogo wangu kwa haya mambo ambayo yanasambazwa hapa kijijini. Nisubiri hapo hapo.
Ah, Wanjili. Habari yako?
Eti mnafiki mmoja yeye. Tena yuko mguu huu na kutafuta wewe. Eh? Hivi Somoe kweli wewe wakunifanyia hivi mimi? Eh? Wapita kunitangazia kijiji kizima mimi mchawi kweli?
Somoe rafiki yangu. Mimi nimekutangazia kwa lipi? Uliona naye kwako baya. Eh? Mimi sio kama nimekutangazia kwa kile nilichokiona pale nyumbani kwako. Hata kama ungekopo wewe ndugu yangu, usingeweza kustahimili.
Kitu gani hicho? Eh? Na hicho ulichokiona kwa nini unashindwa kukiambia hicho ulichokiona? Unapita unanitangaza mimi mabaya.
Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza rafiki yangu. Lakini kwa kile nilichokiona, mimi arabi nafsi yangu. Kwa kweli sijakutangaza wewe kwamba wewe ni mchawi au kutangaza kwa ubaya.
Lakini nimetangaza kwa wema wangu mimi mwenyewe.
Acha unafiki wewe. Kwa wema gani hasa unakuwa nao? Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo naomba usinijue jue. Sina shida ya shoga wala shida ya rafiki. Sijui umeelewa vizuri. Niache niwe peke yangu. Mbea mkubwa, hebu nipishe huko.
Wanjili, mbona anakuwa mkali kama moto? Au atakuwa anajua huyu? Wewe Wanjili? Ah, wewe kwa kuvumilia vile siwezi. Ya Rabbi nafsi yangu mwenzangu aka roho ngumu.
Pokea hazina kutoka kwa mababu zetu. Pokea hazina, hazina ndo urithi wetu. Hazina, hazina, hazina.
Karibu shoga.
Asante, niambie Ruda.
Shwari vipi?
Kama kawaida.
Tupo mzee wa timbwili timbwili.
Dada, huu unavyoniona hapa natamani nipate hata safari. Nikahangaike huko kwenye mashamba ili nipoze tu moyo wangu. Dada, kipaji hichi. Nikikupa wewe dada, vaa viatu vyangu hivi pale ufiki. Unavivua sasa hivi.
Wewe kiboko, mimi sikuwezi.
He.
Wewe shoga yangu wewe, mdomo wako. Sauti. Mimi sikuwezi wewe.
Sasa sio kitu gani?
Ah, wewe. Wewe mtu atimbwili kila wakati wewe. Ah, wewe mimi nikiongozana na wewe tunapigwa.
Mimi nipo wewe. Wewe mdomo nafikiri mdomo sina nguvu.
Ah.
He, nani
Wanjili karibu.
Asante.
Karibu ndugu yangu. Sana unasimama vipi?
Roda. Wewe Wanjili akikanyaga kwenye huu mkeka, mimi naondoka.
Unaondoka vipi? Si rafiki yetu huyu au?
Rafiki yake nani? Labda rafiki yako wewe, mimi sina urafiki na Wanjili.
Somoe. Shida nini? Hebu njoo karibu.
We, stop. Tena naomba nikalie mbali kama chumba cha mtihani. Sio, umenielewa? Ole wako ukanyage kwenye huu mkeka.
Somoe. Sio vizuri. Kama kuna tatizo tukae chini tuzungumze. Mambo gani unamkataa mwenzio hivi tena kwa sauti kubwa unamfokea kama mtoto mdogo kweli?
Hivi mimi naongea naye nini huyu? Naongea naye nini huyu? Sina cha kuongea naye mimi huyu.
Rafiki yetu huyu.
Kama rafiki yako wewe Roda. Naomba nikalie mbali kama chumba cha mtihani. Mimi umenielewa?
Alafu michoko gani unaoleta mshikaji wangu mtaani hapa? Yaani watu wote mbuli wewe yani. Eh? Kwa nini mtaani unaunguza maragi unanuka wewe tu yani? Le kila unapopita ni unanuka wewe tu. Mambo gani unaoleta mtaani mshikaji wangu?
Sasa mimi nimefanyaje kwani Kidanga?
Unajua mimi nitakuja nikutie mibao mwanamke wewe, mshikaji wangu wewe. Ndio kwa masikio wewe si saa 62 akili mbili atuelewe toka long time ago unajua. Alafu machizi nini wewe miko mtaa unaenda unatangazia shombo nini?
Kidanga mpenzi wangu, naomba unisamee. Sikujua kama nitakuwa nimekukwaza.
Hivyo unachokiongea wewe unakisikia kweli wewe unachokiongea unakisikia kweli wewe?
Sasa na wewe ndio ongee kwa nguvu kila mtu asikie, mbona unanizalilisha?
Wewe unazalilisha unachokifanya hiki au sio? Unachukua kiwazenza mwenyewe yani. Eh? Wewe sikiliza, mimi akae na mtumbea. Wewe mfumo unaonekana moja kwa moja unaweza kunichomesha siku yoyote. Si harakati zenyewe mnazijua, unga unga mwana na dandia kule na dandia kule. Wewe kwa umbe wako mtaani wewe unakuja kuchomesha magetoni kule nyumbani unakuja kuchukua kama kuku.
Kidanga, kwa jinsi ninavyokupenda wewe. Siwezi.
Au uje kwa mimi nani hapa mtaani hapa? Mbona nitakunyaribia jina mshikaji wangu?
Kidanga, nikwambie mpenzi wangu. Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini sikutarajia kama utakuwa umekasirika. Na yote haya nimefanya Kidanga kwa sababu ya mapenzi yetu.
Kwa hiyo kwa mimi yani ile yani kwa ulichokifanya unaona ile degree nini mchiziboti ka fly nini meno 32 nje uongo. Mimi kufurahia ujinga unaofanya mtaani huko. Ndombolo hizo unazosikika zote mziki unapiga wewe tu.
Basi naomba unisamehe mpenzi wangu. Nisamehe.
Siwezi kusamehe bwana. Wewe ni ausho. Yaani katika hali yake hufai. Wewe mwanamke sio mwanamke kabisa ni. Sisi mtaani sisi tunaitanga machula tu kwa sababu hamna mwelekeo, ndo kama nyie ni mtaani mna ndembe ndembe tu. Hamna safari, mnaenda huku, mnarudi huku, mnachokifanya mkijui, mnaongea umbea.
Basi
Wenzenu wanapika dagaa pale, wengine wanapika bamia pale, wengine wanakaanga samaki pale. Nyie mnatangaza umbea tu.
Kidanga, sasa unavyoongea hivyo kila mtu asikie, mbona unanizalilisha?
Ngoja nizalilishe unachokifanya.
Basi naomba unisamehe.
Ah, sema popo hapo huku kuna ndapi?
Mimi hapa nilikuwa nataka niende hapo kina nani watupele kule nipite tu kule.
Mbona kigugumizi unaenda kina tupele kweli wewe? Au unaenda kina tumpe? Huku unaenda wapi huku? Mwanaume akiongea unabidi ujibu, huku unaenda wapi?
Si nishakujibu mpenzi wangu. Sasa nafikiri mimi sasa utaenda wapi? Eh? Kama sasa kina Wanjili kwa kina Atupele. Uko nafikiri mimi naenda wapi?
Baridi fanya hivyo basi, mimi nende zangu hivi kati nikaforce mambo yangu. Nimeselewa nini?
Hilo ndio loliacha. We sema mama mtu uchawi nini arosto? Una lapu. Umenisamehe?
Unanichukuliaje? Yaani mimi jina langu lote kwa mtaa hapa mtaani, mimi nakuja kuongea na nani mbuli mbuli. Watu wafikiri wananichukuliaje?
Kwanza umenisamehe?
Ah, mimi tena nimekusamehe mama mtu bwana, nimekusamehe bwana. Nimekusamehe bwana. Sasa nasema nini? Fanya baadaye tutakuja kuonana mimi naye. Fanya upike nakuja kula basi. Hapa yeye kupata vitu vyangu nageuza.
Kwa hiyo nakuja.
Mapema tunatia ndala hapo.
Poa basi mwanangu.
Ah, baridi.
Haya. Uchawi nini hapo? Ye.
Ah, Dalu.
Niambie Nyaki.
Dalu si mwenyewe.
Wewe tena?
Niambie dadangu, mbona haya haya unaenda?
Naenda huko kumwona mgonjwa. Maana nimepewa taarifa tu, nimefika tu nikaamba kuna mgonjwa hapo juu.
Pole yenu. Vipi lakini kwema?
Kwema, sijui wewe.
Safi.
Za utokako?
Wazima. Aya bwana, mimi naenda zangu huko mbele huko.
Msubiri kwanza Nyaki. Mbona una haraka sana? Nina ujumbe ambao nataka umfikishie Somoe.
Ujumbe gani?
Kamwambie hivi Somoe, swala la kumfuatilia Wanjili na kutufuatilia katika familia yetu, mwambie nitamfunga.
Unajua unanifurahisha Darusi. Nisikilize kwa makini nikwambie. Mimi hizo habari zenu sizijui na wala sizitambui. Vile vile ya kwangu mwenyewe tu ananishinda na mali zangu mwenyewe. Nitaweza kwenu? Aka!
Ni kweli, ila sikiliza. Kamwambie hivi Somoe, masuala ya kufuatilia mambo ya watu mimi nitamfunga. Masuala ya kumfuatilia Wanjili mwambie nitamfunga juu ya hilo. Kwa hiyo huo ni ujumbe ninakupa ukamfikishie.
Dada, umfunge usimfunge, mimi hayanihusu. Mlipotokea, mlipoanzia siyajui. Ya kwangu nayo mimi nabaki nayo mwenyewe na ya kwenu nabaki nayo mwenyewe, siwezi jamani.
Uweze usiweze, lakini najua nyie mnapokutana lazima utamfikishia ujumbe huo.
Wewe vipi? Hebu nipishe mimi.
We Nyaki, Nyaki, habari ndio hiyo, ujumbe ndio kama huo, kamfikishie Somoe, mwambie nitamfunga. Masaa kumfuatilia Wanjili.
Atu kama atu atupele. Niambie mwanangu mwenyewe.
Poa.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Ma bado nakupo naenda hivyo peku peku, hata viatu kuvaa hujavaa, unachochola tunakata mitaa.
Ah, mama mdogo bwana.
Wewe mtoto umezidi. Yaani paka kuvaa viatu unaona kazi. We kiboko umenishinda tabia. Haya sasa, yote tisa kumi hapa. Mimi tu nilikupo na kuomba ukae na babako na mama yako, mshirikiane mkamtoe ndugu yenu uchawi.
Ah, mama mdogo bwana. Sasa nyinyi mna uhakika gani kama mdogo ni mchawi? Uchawi mamangu mdogo Wanjili ameujulia wapi? Eh? Uchawi ameupata wapi? Na washangaa tu hapa kijijini. Hakuna kitu kingine, Wanjili mchawi, Wanjili mchawi. Yaani mnazisambaza tu hizi taarifa za uchawi juu yake. Mpaka mamangu mdogo anaona hata aibu kutembea hapa kijijini. Anashindwa kwenda shambani kwa sababu ya taarifa zenu za uchawi kumpa. Jamani, mnamuonea mamangu mdogo.
Yaani wewe naona sasa unataka kushindana na watu wazima, si ndio? Unajifanya wewe ndio umeanza kukua, wewe ndio umeanza kuzaliwa, si ndio? Sasa nisikilize basi nikwambie. Naona na wewe unatolewa usiku na mamako mdogo. Anakupitisha njia ambazo yeye anapita, si ndio? Sasa basi ipo siku utakuja kuniamini maneno yangu na utaona mwenyewe kwa macho yako.
Yaani hapa kijijini Hawana jambo lingine la kuzungumzia zaidi ya kumzungumzia mamangu mimi mdogo wa Njili. Mchawi, mchawi. Uchawi walimpa wao. Walimuona siku moja kwenye uchawi. Sasa kama walimuona, kwa nini wao wasiende kumtoa uchawi mpaka wanaambia mimi nimwambie baba na mama, eh? Kama wanaweza wamtoe wao hapa kijijini. Wanamfanya mtu anakosa amani bwana.